Watanzania amuka, saa hii siri imefichuka kutoka ndani ya Ikulu ya Tanzania. Mama Samia Suluhu wakishirikiana na muhuni wake wa karibu anaitwa Omar Heri. Omar Heri, eti wanataka kuficha ushahidi wote ambao wa mauaji na miili ambayo imezikwa ndani ya Tanzania. Imagine tulifikiria ya kwamba namba ya kwanza tulipata ya kwamba eti ni watu 10,000, kumbe sio watu 10,000. Mama Samia Suluhu wakiwa na wauni wake wameua watu zaidi ya 50,000 ya Watanzania. Baadaye akataka kuficha ushahidi eti aende kuzika watu 50,000 kwa kaburi ya pamoja. Akasahau kana kwamba alisema, oh, Tanzania funga network, mitandao ikafungwa. Oh, Tanzania vyombo vya habari msiongee maneno yake. Akasahau ya kwamba kuna satellite juu. Sasa baada ya satellite kutoa kila kitu, mliona juzi CNN ikaleta mikanda kila kitu. Sasa Mama Samia Suluhu anataka kuficha ushahidi ya kwamba vile alisema, oh, eti sisi Tanzania hakukuwa na maandamano, watu hawakukufa. Na ukweli wa maneno, alipofunga mitandao alifikiria amefunga, akafunga midomo ya vyombo vya habari akasema amefunga, akasahau kuna satellite juu. Niliwaambia satellite, kuna satellite tatu juu duniani kote zinamulika. Kuna satellite ya Wamarekani, kuna satellite ya wa Urusi ya Russia, kuna satellite pia ya wa China. So wametoa video pale ikaonyesha matukio yote. Mama Samia, sijui Mama Idi, Mama Samia huyo saa hii amepanga akitumia Omar Heri eti ya kwamba sasa ile miili iliyosikwa tena ianze kufukuliwa waichome, eti wafukue miili zaidi ya 50,000 ichomwe, eti sasa hata kama itakuja kufukuliwa ikose. Jaribu muone, yani jaribu muone, jaribu, hamutagusa hata mwili moja. Sasa hivi satellite zote tatu wamezoom nchi ya Tanzania ni sasa wameanza kumulika, yani ulimwenguni satellite zote tatu ya Wamarekani, ya Wachina na ya Waurusi ya Russia. Sasa wamezoom karibu, sasa karibu kabisa. Sasa hata mende akitembea Tanzania wanamuona kwa sababu ya warning imetoka ICC, wameambiwa wazoom. Sasa kila tukio, kila mchakato ndani ya Tanzania unamulikwa. Jaribu sasa kutoa hiyo mwili muone, jaribu kuona. Sasa Mama Samia Suluhu si alisema ya kwamba, si ulisema ya kwamba watu hawakukufa, ukakataa ya kwamba watu hawakusikwa, eh? Sasa baada ya CNN kuleta mkanda kamili, kuleta documentary yote jinsi matukio yalikuwa, alafu wakafuatilia video clip kutoka kwa satellite, kila kitu kiko wazi. Sasa Mama Samia Suluhu saa hii ameanza na wamepanga kisiri, lakini ndani ya Ikulu kuna watu mama wakupendi. Ndani ya Ikulu mahali mnapangia vikao, jinsi mnaua, jinsi mnafanya, kuna watu wamechoka. Wewe unafikiria wanakupenda, lakini hawakupendi. Ni vile wanaogopa kuacha kazi, ni vile wanaogopa kujiachisha kazi. Maana Tanzania ukiwa mahali ukijiachisha kazi ni kutekwa, na kama vile walifanyia Humphrey Polepole. Humphrey Polepole alisema amechoka na kazi ya mama ya damu. Sasa Mama Samia Suluhu, hebu niulize, umeua watu zaidi ya 50,000. So sasa hivi wewe uko na raha gani? Uko unajisikiaje? Damu yako inatembea kwa mwili, ili hali umeua wananchi wazalendo, wananchi wapenzi, wanapigania nchi yao, wanataka haki ndani ya nchi yao, umewaua. Jamii ya kimataifa imeangalia. Sasa baada ya kuchuli ulifiki, niliwaambia sometimes kusoma ni kitu ya muhimu. Siku ingine mkichagua rais Tanzania, Wacha huwa kujichagua, angalia masomo yake. Sometimes kusoma ujue ya kwamba kando na nchi yako kuwa na mtandao wako, kuna pia super power wameweka security juu. Mama kwa sababu ya kisomo chake ya kidogo, wenye wamezunguka yeye, mama kwanza hataki wasomi, so yeye mwenyewe atasoma, wenye kumzunguka hataki wenye wasomi, hataki wasomi, so akiona wasomi ni kuwaua. Yaani akigundua ya kwamba we ni msomi, uko na macho na uko na ujasiri, wewe ni kutekwa na kuuawa. Sasa nataka nchi ya wapumbavu, nchi ya wajinga. Rais mwenyewe ni mpumbavu, wenye wanafaa wamsaidie kazi, mawaziri wapumbavu, wenye wanampea advice, kwa Kiswahili advice inaitwa nini? Wenye kumpea ushauri wapumbavu. Hataki mtu mwenye ako na akili, hataki mtu amesoma, hataki mtu mwenye ako na future. Anataka kufanya nini? Kumharibu na kumuua ama mteke. Sasa kwa sababu ya wote walikuwa wapumbavu, yani wote wakipanga jinsi ya kuua watu wasime mtandao wa nchi ya Tanzania, wasime vyombo vya habari vya Tanzania. Akasahau ya kwamba hakuna mtu pale alikuwa na akili ya kwamba kuna satellite iko juu inamulika matukio yote ya nchi zote. Sasa akasima mtandao internet, akakataza paka sahii tukiongea, amefunga midomo ya vyombo vya habari, amefunga mikutano ya hata kama ni ya mahubiri, eti lazima mtu kutoka serikali akuje pale akuje kusikia kama wanaongea juu ya hali halisi ya Tanzania. Amefunga paka mikahawa, eti hamwezi kaa kwa mkahawa muongee juu ya hali halisi ya Tanzania. Sasa hivi kimenuka, kimenuka, maana imejulikana ya kwamba Mama Samia Suluhu baada ya kutumia mafuele akaagiza wengine wakaua. Sasa ameanza kutumia Omar Heri eti ndiye aongoze kikosi mzima cha kufukua waliosikwa na kuchoma. Sasa ili ya kwamba watakapo, unajua ile satellite ilionyesha paka mahali, yani paka location mahali mili imeshikwa, ikaonyesha paka namba ya watu waliosikwa pale, ikaonyesha paka namba ya watu, paka malori ilikuwa inasomba watu. Kitu kiliniuma, kitu ambacho kimeniuma mpaka saa hii, eti Watanzania waliopigwa marisasi hawakukufa, walilazimishwa kuchukuliwa mochwari, sio kwa hospitalini. Hiyo kitu inaniuma mpaka saa hii, eti ya kwamba mtu amepigwa risasi, kwa bahati mzuri achakata roho, lakini achukuliwe hospitalini, anachukuliwa mochwari. Baada ya kuchukua mochwari, wakasema pana, ni wengi sana, wakaenda wakatoa miili mochwari, wakachukua tena makaburini ya pamoja watu zaidi ya 50,000, yaani Watanzania wazalendo 50,000. Sasa mbona siri inafucha? Mbona siri inafucha? Mama Samia Suluhu katikati ya watu 50,000, katikati ya watu 50,000 au watu ambao muko nao ndani ya jeshi la polisi, jeshi la wananchi, mpaka ndani ya Ikulu kuna watu marelatives za kwao. Unapata labda mchukuu yake, labda binamu yake, labda uncle, labda auntie, labda cousin, wao pia wamepigwa, yani wanashindwa kulia macho, maana Tanzania nasikia mtu wako anauawa, unalia kwenda ndani, huwezi kulia kwenda nje. Maana ukionekana ukilia kwenda nje, na wewe pia unafanya nini? Unauawa. Sasa watu wanahofia, hawawezi kulia kwenda nje, wanalia kwenda ndani. So mko na wao, lakini wanakupima. Niliwaambia siku moja kitu kilifanya rais wa Kabila, alikuwa nchi gani ile, wa Kongo akapigwa risasi, ni ujinga kama huo. Yaani wewe uwe ndugu yangu na mimi ndio nimekulinda wewe, uwe ndugu yangu, uwe mama yangu, uwe kaka yangu, uwe anko yangu, na mimi ndio nimekulinda. Risasi ri, ri, risasi pa ujinga kama huo ndio fanya Rais Joseph Kabila wa Kongo akapigwa risasi na mlinzi wake. Ina maana nini? Yaani unafikiria ukiwa na watu Ikulu ni watu waaminifu.
Unawafikiria ukiongea watu wanasema ndio ndio, wanakupigia makofi. Makofi mengine wanakupigia lakini wamekuchukia kwa sababu hawawezi ongea sauti yao, hawawezi peana advice zao, maana wakipeana uchukui. Angalia kama Humphrey Polepole amewahi kukupea advice, amekupea paka barua, amekuandikia, haubadiliki sikio la kukufa, akaamua kujiachia. Baada ya kujiachisha, umeteka yeye mpaka saa hii tujui ya kwamba Humphrey Polepole yu hai ama amekufa. So ndio maana saa hii watu mko nao ndani ya Ikulu ni vile wamekuvumilia, sio eti yani hawakupendi. Mbona siri kama hizi hutoka ndani? Mbona hizi siri zinatoka? Kama saa hii nikwambie yule Larry Madowo mwana CNN Mkenya amesoma, ako na habari nyingi zingine hajatoa. Mwanaharakati wa Kitanzania Sarungi ako na ujumbe mkubwa atatoa. Akina Mange Kimambi ako na ujumbe mkubwa atatoa. Akina Lecho Dangwa among others wako na ujumbe ambao hawajatoa. Sasa hivi tukiongea, ile information mahakama kuu ya duniani ICC iko nayo ni kubwa, hawajaongea. Ile information Umoja wa Mataifa uko nayo juu ya Tanzania hawajaongea. Ile information ambayo Afrika Mashariki wako nayo hawajaongea. Ile information wanaharakati wa Afrika Mashariki mpaka wa duniani kote wanayo hawajaongea. Kuna information ya wale maobservers walikuja Tanzania wakati wa kura zinapigwa hawajaongea. Alafu unafikiria vitu iko sawa, yani unatembea tu yani watu 50,000 zaidi wamefariki, alafu unatokelezea wewe unasema Tanzania hoye, eti mpaka nimeona umeanza kutumia viongozi vya kidini kwa mambo ya siasa. Nimeona kuna Waislamu juzi, viongozi wa kidini, hata nimesikia kumbe hawajasoma kama wewe, eti wameweza kuongea na kusema ya kwamba sasa imekuwa vita ya kidini ya Wakatoliki, yani Waislamu na Wakristo. Makosa. Mama Samia Suluhu, urais wa damu, urais wa damu sio urais. Yaani urais unataka wewe umwage damu. Katika historia hata wakati wa kupindua wabeberu watu hawakukufa kama wenye wamekufa wakati wewe unataka kupindua nani? Wananchi hawakutaki, umma haukutaki, unalazimisha upate urais wa damu. Yaani makosa sana. Sasa Omar Heri, imejulikana ya kwamba wewe ndio kiongozi, wewe ndio kiongozi katika mjadala mzima, katika mchakato mzima wa kwenda kufukua miili ya Watanzania 50,000. Maana mnapanga ndani ya Ikulu, kuna wengine wanashindwa kujiokoa pale, wanavumilia. Maana nimekuambia hapo ndani ya Ikulu kuna watu wamefiwa, kuna watu wamepigwa, kuna watu ndani yao roho zao wanalia, wapendwa wao wamekufa. Na hakuna kitu mbaya kama mpendwa wako akufe na usifanye matanga yake. Yaani ndugu yako unaweza kufanya imagination, yaani ni kama alikufa ama ako hai, mpaka unasema pana, atakufa, atakuja tu. Ni kitu mbaya sana. Matanga yasiyo na kilio, ndugu yako ameuawa, haujaona. Unajua sisi wanadamu, mbona tuende mazishi? Unaenda kuhakikisha kweli amefariki, ndio unasadiki, unasema kweli amefariki. Sasa unaposikia kwamba ndugu yako, kaka yako, mama yako, anko yako, baba yako, mke wako, yani hebu niambie, mumelala na mtu asubuhi, ni mke wako ametoka, umesikia amekufa na mwili haupo, amekuachia watoto. Akili yako unasikia nini akili yako? Mumelala na bwana yako ametoka asubuhi, ameuawa na hujamuona na hutawahi muona, na umesikia mwili wake haupo, nini itakuwa kwa mind yako? Makosa. Yaani afadhali umuone uhakikishe anasema po, upeane heshima za mwisho.
Sasa Watanzania saa hii mama wakutaki, mpaka wenye mko nao mnapanga mipango usiku, lakini wanapeana ile kilipi ya watu wameuawa wanazikwa kwa pamoja, sili kutoka kwa jeshi wenye walikuwa wameenda kusika ndio walipiga picha wakasambaza. Ina maana Mama Samia Suluhu katikati ya machawa wako, unaona ni waaminifu, wanajeshi wa ndani wako hawakutaki. Kumbuka ni mawe mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for being with us. Like, comment and subscribe.